Yaani sasa hivi mjini unakuta wanawake wako bize, nakwambia mtu anaenda kununua cheni ya shilingi 10,000, anakwambia hii cheni inamchanganya adui. Unamchanganya adui gani baby girl? Adui yupi? Adui wako bize, wanatafuta maisha, wana muda wa kuja kuangalia shingoni umevaa nini my love. Eh? Ni sawa unaweza ukanunua kitu chako hata cha 5,000, 2,000, kile ambacho unakipenda wewe na kukifurahia wewe, lakini sio ya kuwachanganya watu. Alafu watu sasa hivi famba inajulikana tu baby, famba ni famba na OG ni OG. Mtu kakazana nakwambia namchanganya adui, namchanganya nani wa kukufuatilia hapo shingoni akuone, sijui ni amevaa hiki, amevaa kile, amefanya hiki. My love, tafuta maisha, acha kujidanganya, unajidanganya mwenyewe eh? Tafuta maisha, nunua likitu lako, jibandika hapo eh? Hii masuala ya kuweza kusema namchanganya adui kwa kuvaa kitu cha 10,000, adui mwenyewe haelewi. Kwanza unaweza ukakuta adui mwenyewe hajui hata maana hiyo original. Yaani unaweza kanunua hata hilo likitu la milioni hata 50 ukaliweka hapa shingoni na bado mtu asizingatie, asijue maana yake. Huyo adui unaitaka kumchanganya ambaye hana kazi za kufanya, ana kazi ya kuja kukufuatilia hapa, umevaa nini, sijui mikononi umeweka nini, sijui. My love, my love, my love, usijidanganye bwana, usijidanganye. Ifike pahala tuache kujidanganya eh? Ukipenda kitu chako cha 10,000 nunua wewe kama wewe, kwa sababu unakifurahia, lakini sio kwamba eti unamchanganya adui, sijui unamchanganya mtesi. Mtesi mwenyewe yuko bize huko anateswa na maisha yake, aje kuteswa mpaka na cheni ulovaa? Hapana, kwa kweli.